Umekwisha tolewa katika ndege ile na utaletwa katika gari maalum ambalo litauchukua mwili huo na kuutoa hapa KIA kuelekea Arusha na baadaye mpaka nyumbani kwake kule Ngarash wilayani Monduli mkoani Arusha. Na mwili huo umebebwa na maafisa wa jeshi wenye cheo cha meja na utawekwa katika ndege ambayo pia utawekwa katika kumradhi, utawekwa katika gari maalum na wale ambao wanausindikiza mwili huo nao ni maafisa wa jeshi wenye cheo cha kanali wakiwa pembeni kuusindikiza, lakini wale walioubeba ni wale wenye cheo cha meja. Makanali wakisindikiza kwa mwendo huo. Tutazame pamoja, mtazamaji wa TBC, mwendo huo wa heshima kwa kiongozi huyu Edward Lowassa ambaye mwili wake ndio huo umebebwa hapo ukipelekwa katika gari maalum ambalo utaliona hapa mara baada ya mwili huo kufikishwa namna hiyo. Na mbele pale maafisa wale wa jeshi wakiwa wamebeba msalaba na anayefuatia akiwa na picha yenye maua, na wanaofuatia waliobeba na wale wanaosindikiza wote wakimsindikiza kiongozi huyu ambaye ameshika nyadhifa mbalimbali na kuhudumu katika nafasi mbalimbali katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katika jeshi la wananchi wa Tanzania, katika siasa akiwa mbunge, akiwa waziri katika nafasi mbalimbali na baadaye katika nafasi kubwa kabisa ya waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya mwaka 2005 mpaka mwaka 2008. Tayari
Bado tupo ndio tunaliacha eneo la Usa River. Kuna wanafunzi wengi ambao wapo hapo wakiwa wanamuaga Edward Lowassa. Wametoka shule mapema kwa ajili ya kuja kushuhudia msafara huu, maana walikwisha ambiwa kwamba leo mwili utapita ukitoka KIA kuelekea Arusha na kutoka Arusha kuelekea wilayani kwake Monduli, ambako huko nako idadi kubwa ya wanakijiji Ngarash, lakini pia na maeneo ya jirani tayari wapo njiani kwa ajili ya kupokea msafara uliobeba mwili wa hayati Edward Lowassa. Ni matangazo mbashara TBC kwa upande wa televisheni, radio pamoja na mitandao ya kijamii. Tupo pamoja nawe ili kukuletea safari ya mwisho ya Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya mwaka 2005 na mwaka 2008, na pia mbunge wa Monduli kati ya mwaka 1990 na mpaka mwaka 2015, lakini pia akiwa mbunge mwaka 1985 mpaka mwaka 1990, kwa kipindi cha miaka mitano alikuwa akiwakilisha Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Kwa hiyo kwa muda amekuwepo bungeni miaka 25 akiwakilisha Monduli, lakini miaka 30 kwa ile miaka mitano ambayo aliwakilisha UVCCM. Kwa hiyo jumla ni miaka 30 ya ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini miaka 25 ni ya wanamonduli na miaka mitano ni ya UVCCM pale mwaka 1985 mpaka mwaka 1990. Ni mwanasiasa alionyesha umahiri na ngozi ngumu pale alipokumbana na kashkash katika masuala mbalimbali ya kiutendaji. Alionyesha msimamo, anakumbukwa na wananchi wa kanda ya Ziwa, wananchi wa kaskazini wote wanamkumbuka, kanda ya Ziwa kule wakimkumbuka katika mchango wake kwenye sekta ya maji, kuhakikisha kwamba yale maji kutoka Ziwa Victoria basi nao wanaweza kunufaika nayo. Ukifika Shinyanga pale nao wanaomboleza kwamba kwa sasa wananufaika na maji, lakini aliyesimama kidete wakayapata si mwingine ni Edward Lowassa ambaye alisimamia msimamo ule wa kuhakikisha kwamba maji yale kutoka Ziwa Victoria yanainufaisha pia Tanzania.
Si tu mataifa mengine, akashindana na vikwazo kutoka katika mataifa hususan ya Misri ambao wao walikuwa wakiona kwamba wao ndio wana haki ya kutumia maji hayo kwa kufuata mikataba au makubaliano yaliyofanyika wakati wa ukoloni, lakini Lowassa akaenda nao vizuri na sasa sekta ya maji inamkumbuka kwa mchango huo. Na pia kwenye suala la elimu akikumbuka mchango wake akiwa waziri mkuu. Waziri mkuu ndiye mtendaji mkuu wa shughuli mbalimbali au msimamizi wa shughuli mbalimbali za serikali. Kwa hiyo wakati wa utekelezaji wa uanzishwaji wa shule za kata, yeye ndo alikuwa waziri mkuu na alisimamia kidete kuhakikisha hilo linafanikiwa. Lakini pia katika nyadhifa mbalimbali alizotumikia kwenye taifa hili, popote pale alipogusa ameacha alama. Ndivyo ambavyo Wanaarusha wanamkumbuka. Tuna